Mheshimiwa Mbunge na viongozi wote wa dini mliopo, ndugu zangu, viongozi wote wa serikali mliopo na wananchi kwa jumla, nirudie tena kusema Bwana yetu asifiwe sana. Wasalamu alaikum. Niwape pole sana sana wafiwa, niwape pole sana wananchi wote, niwape pole sana watumishi wote wa serikali, niwape pole sana viongozi wa dini, niwape pole sana wale wote waliokuja kushuhudia miili ya vijana wetu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapa pole pole kwa msiba huu. Nimetoa pole kwa wananchi wote wa Kigoma, nimetoa pole kwa wafiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa pole sana kwa wafiwa na ametoa pole sana kwa wananchi wote wa mkoa wa Kigoma. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Kigoma natoa pole sana kwa wafiwa, lakini kwa wana Kigoma wote. Ndugu zangu wafiwa, huu msiba sio wa kwenu peke yenu, ni wa kwetu wote. Kazi walizokuwa wanafanya, walikuwa wanafanya kwa ajili ya Watanzania na wamekufa wakiwa wanatetea Watanzania. Mmetuletea vijana wazuri, ni vijana ambao walikuwa wako tayari kusaidia Watanzania, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuleta mtoto wakawa ni tatizo kwa Watanzania, lakini hawa wamekuja, wameajiriwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walijitoa kwa ajili ya kusaidia Watanzania, na walikuwa wanakwenda kutoa chanjo, lakini pia walikuwa wanakwenda kuandikisha bima kwa ajili ya bima afya. Kwa hiyo ndugu wafiwa, mfarijike na hilo kwamba vijana wetu, vijana wenu wameondoka hapa duniani wakiwa wanatetea maisha ya Watanzania. Ndugu viongozi wenzangu, ndugu wananchi wa Kigoma mliokuja kushuhudia na kuaga miili ya ndugu zetu, nitoe shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye kiongozi wetu wa nchi. Aliposikia habari hii, nafikiri mliona kwenye vyombo, alileta salamu za rambirambi. Swala hili limemgusa sana. Lakini la pili, nitoe shukrani kwa dhati. Katibu tawala na timu yako mmefanya kazi kubwa kucoordinate haya mpaka kufikia stage tuliyofika, sio jambo dogo. Swala hili limetokea ghafla, hakuna mtu alikuwa amejiandaa. Lakini nitoe shukrani sana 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 kwa vijana wetu waokoaji waliopiga mbizu na kutusaidia kuokoa baadhi ya miili ya watu wetu, vijana wetu ambao walikuwa wako ziwani. Niwapongeze sana, huo ni uzalendo wa hali ya juu. Wasingefanya kazi ile, tusingeweza kupata baadhi ya miili. Lakini niwashukuru sana. Niendelee kushukuru sana sana madaktari wetu. Madaktari mmefanya kazi kubwa. Hii jambo lilikuwa ni dharura, lakini nilipokwenda mochari kuangalia vijana miili ya ndugu zetu, tulikuta tayari mmesha timiza wajibu wenu, mmesha wekea dawa ambazo zinatakiwa. Lakini nilipokwenda kuona na wale majeruhi mlikuwa tayari mwatibu. Niwashukuru sana. Huu ni wazalendo wa hali ya juu, kwa sababu swala hili limetokea bila kuleta taarifa. Kwa hiyo hii inaonekana ni kwa kiasi gani mlijipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba natoa shukrani kwa wote walioshiriki katika hili kuhakikisha kwamba hili zoezi linafika mahala ambapo tutakuja kuaga vijana wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Ndugu zangu, kama alivyosema katibu tawala, siku ya jana kwangu imenifikirisha sana. Nilikuwa najiuliza, hivi wakuu wa mikoa wangapi wamepita hapa? Je, haya mambo yaliwahi kutokea ya watu wa saba wa nane wakafa kwa wakati mmoja? Ikawa kwangu ni changamoto. Ukishakuwa kiongozi wa mkoa, ili linapotokea lazima ujiulize sana. Lakini kama mlivyokuwa mnasema, ni mapenzi ya Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta hapa duniani. Hili limetokea, lakini kikubwa tujifunze kwa nini limetokea. Jana.